Akisema akijikuna na Gachagua wana dance huko, yeye yeah, adance huko hata 2027 wajikunane huko, wasirudi, wajikunane tu, wasirudi. Vile niliharibu kura, nimekubali kuharibu, lakini yeye na Gachagua wajikunane tu mpaka 2027. Ya pili, nilikuwa nataka kugoa hii agenda kwa sababu ya masaa, naenda kwa agenda 5. Agenda 5, Gachagua kila siku akisimama anasema ile serikali ilipita ndio iliharibu uchumi. Hii uchumi iliharibiwa na Gachagua mwenyewe. Kwanza Uhuru alitufanyia kosa sana kuchagua Gachagua kama ndio mtu anamuadvise. Mtu hata hawezi ongea mbele ya mtu uangalie mara mbili, hata mtoto yangu hawezi ongea hivyo. Ye anaongea mdomo ni mafi, akiongea anarusa maneno, hata we unakula unashiba. Sasa Gachagua ndio aliharibu hii uchumi. Reason ndio hii, ye alikuwa advisor wakikopa pesa. Pesa ya kwanza ya Eurobond ilifanya nini na ilienda wapi? Raila alipiga kelele ikanyamaza. Kuna kizungu inasema if you cannot beat them, join them. Kwa sababu walikuwa wanakula hiyo pesa, walikula ilikuwa Eurobond, ilikuwa irudishwe. Yeye kutoka Raila salimiane na Uhuru atuambie walikopa ngapi na imefanya nini na nini, kwa sababu kuna njia tunaona inapita juu, ilijengwa wakati Raila alisalimiana. Wao wakati walikopa Eurobond ilifanya nini? Wakati walikopa pesa ya health 5 billion ilipotea, ilifanya nini? 2014 mwezi wa saba. Wakati walikopa pesa ya roll na Timberel 37 billion ilipotea. Huyu jamaa akatuambia ati 7 billion ndio ilipotea. Hiyo 7 billion ndio ilipatikana na Gachagua aliiba na akarudishiwa 200 million. Sasa hizo pesa zote ilikuwa irudishwe. Sasa wao ndio waliharibu. Wakati Ruto alikuwa vice, watoto walipigwa na tear gas pale. Hizo vitu walinyakua, ndio saa hii wanasema uchumi iliharibika. Walikuwa wanadhani Mungu ni mjinga. Alikuwa Raila aingia hapo, Mungu akapindua hiyo kitu, kwa sababu wao ndio waliharibu. Sasa watengeneze. Na mimi nasema wewe kama unasikia usito ya maisha, tarehe 7 mi wajua Raila akitangazanga Kamukunji, mimi naendanga nalala huko, kwa sababu mi nasikia ni nini iko pale. Na sasa tulikuwa tumengoja tuone wale wa ndugu zetu wa pande ile, wale walikuwa wanasema ni maombi si uchawi, kama walianza. Tuliona Wamuchomba alianza ile Thursday. Tunataka Monday kesho akuwe na wao, kwa sababu haikuwa uchawi, ni maombi. Wakuwe kwa sababu wao ndio waliharibu uchumi. Sasa tunataka watengeneze. Ya pili, hii mambo ya bill walipita juzi, kamoja tu. Hii bill walipita juzi ilikuwa before Raila wasalimiane na Uhuru, ilikuwa unga ilikimbia 180, ikiwa hii bill ilikuwa 16%. Raila akasema hapana, hii kitu inaumiza watu. Walipunguza nini hiyo rate ya tax ya stima ikakuja 8%. Sasa hii anasema iende 8 nini to 16%. Hii kitu atapunguza namna gani? We Ruto, we ndio mjinga kwa sababu hesabu hujui kupiga.